Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Moja kwa moja na mzee wangu hapa kidogo tu hapa hapa.
Niambie.
Saizi mzee.
Salama, habari za mida?
Nzuri. Tunataka tujue ni furaha iliyoje ya siku kwa siku ya leo.
Sijui niseme, sijui niache.
Tata ngo shukuru hata bakala weno ache
Mimi ndo baba mtoto. Baba yake ya Pierre ndo mimi.
bana wishiko amushu nombakalwa shukuru byose bya batumi.
Hayo ni ya kwako. Subiri kwanza, wewe ni kuna nani?
Hapo hapo mzee, tusiende mbali. Na kwa nini ulimpatia mtoto wako zawadi ya pikipiki? Kwa nini hakuchagua nyingine zawadi yoyote ya kumpatia mpaka umpatie pikipiki?
Hiyo ndo zawadi ya kuanza nayo maisha kutokana na mazingira ya Nyarugusu.
Kwa hiyo mtoto wako baada ya kumpatia zawadi hiyo anaanza maisha yake au atabaki pale pale nyumbani kama watu wengine tu wanavyokuwa
Atakaa nyumbani na huku akiwa anajiendeleza na maisha yale yale ya pikipiki.
Naomba mabibi harusi wapumzike chini, wanaohitaji picha watawaona kwa siku
Ingekuwa ni Kongo, aisa Burundi, ningempa uwanja.
uwanja?
nyingine.
Neno mmoja kwa waandalizi wa harusi ambao wamemuunga mtoto wako na kufikisha sherehe imepamba moto kama na hivi.
Sijui niseme, sijui niache, nawapenda sana.
Asante sana.
Yaani hao waandalizi sijui niwape nini, naishiwa pozi.
Kwa majina baba mtoto anaitwa nani?
Naitwa Jean Pierre Kaluta, maarufu naitwa Baba Pierre. Kambi nzima nafahamika kama mwenyekiti wa bodaboda.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu.
Naam, habari saizi kaka.
Salama kwema.
Wema. Neno moja kwa waandalizi.
Waandalizi wamejitahidi kwa kiasi fulani, lakini sio kwa 100%. Kama tukiwakosoa watafanya vizuri zaidi kesho.
Ndio.
Sawa? Ya, kwa mambo mengine yote wamejitahidi. Lakini elewa neno lakini.
Lakini
Hebu moyo kwanza, tunaona hizo sahani hapo. Hizo sahani hizo tumezizoea msibani. Ina maana hazikuwa nafasi hapo kwenye sherehe na ya hivi.
Ndio.
Sawa bana. Hizi sahani huwa zinaitwa za nini? Sahani za village. Oh, sahani za klasi za kijiji.
Za kijiji.
Sasa wao kama kamati hawakujipanga vizuri. Unaona bwana?
Ndio.
Sherehe muhimu kama hii, sahani si kutokuwepo pale, lakini
Neno moja basi kwa bwana harusi na bibi harusi.
neno moja kwa bwana harusi na bibi harusi, mimi natakia ndugu kila la heri, na yule aliyetoa pale zawadi ya mtoto ni mke wangu. Kwa hiyo na mimi pia nawatakia mafanikio mema. Atakuja tu ndani tu. Yesu akisema mwezi mmoja aanze kutema mate, mimi nimempa siku moja tu aanze kutema mate.
Bwana, kwa majina pale.
Naitwa Michael Kombe.
Asante sana. Bana, bado tuko hapa hapa kwenye sherehe na mfuata mama mzazi niweze kuongea naye. Mama, ongera.
Asante.
Ongera sana.
Asante baba.
Neno moja kwa mtoto wako.
Yaani nawatakia maisha mema.
Kwa nini ulimpatia mtoto wako zawadi ya cherehani ukose kumpatia zawadi nyingine?
Yaani hiyo cherehani ndo kazi ambayo anajua.
Au umedharau zawadi ya baba kuona eti pikipiki tamua kwa uharaka, bora cherehani atulie chini.
Hiyo ni kweli.
Unaonyesha una hela nyingi sana kuliko mume wako.
Sio hela nyingi sana, vyote hivyo viko juu ya uwezo wa baba yake.
Vipi kamati ambayo imeshirikiana na mtoto wako mpaka kuandaa sherehe kama na hii, unaweza kuambia nini?
Yaani nawashukuru sana tena sana, Mungu azidi kuwabariki kwa hii maandalizi yao na hii kamati yao, wazidi kuendelea, wasifikie hapa, zingine sherehe ziendelee kama hizi.
Na hapa nakuja kuongea na baba mkwe, yani baba yangu ambaye alizalia mke wa rafiki yangu. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Ni furaha iliyoje baba kwa siku ya leo ambayo uko nayo?
Na furaha nyingi sana kuona mtoto wangu ameolewa, amefanya harusi, ameunga pingo za maisha. Nimeshukuru sana kwa sababu sio kila mtu anayefikia kwa hiki kipindi cha kama na hiki. Asante, nashukuru.
Baba, tulikuona asubuhi, lakini asubuhi ulishukuru tu, haujatoa chochote kile. Tuambie hii jioni kabisa, tusubirie nini ambao utakuja kuona ambao utazawadia mtoto wako?
Sawa, kwa kweli nashukuru sana. Zawadi nilikweli nishukuru asubuhi na zawadi ya hii jioni. Ile zawadi ambayo tutakuwa nayo basi mtoto atarizika. Na tushafanya mengi na tutazidi kufanya mengi kwa sababu mtoto akue kwa baba yake au kwa mzazi.
Vipi mapokezi mpaka sasa hivi upande wa pili, unaona uko vizuri au bado kuna kitu ambacho kinakusumbua?
Sawa, mapokezi ni mazuri tu na tunashukuru yote yatakuwa mazuri na ni sawa tu, yote yatakuwa sawa.
Baba, nikisema baba, wewe ni baba yetu ambaye ulilea watoto wetu wa dada zetu sisi watoto wa kike. Tuambie ushauri neno moja tu kwa dada zangu ambao wanakuwa na kurupuka na maisha haya. Neno tu moja kwa washauri.
Sawa, nachopenda kuwashauri wajiwawe watulivu, watulie ili na wao wafikie kwa muda kama na huu, wasipurupuke kwenda haraka au kubebeshwa mimba za haraka haraka, sio vizuri.
Wengine wanakuwa wanasema kuwa ndoa ni vya muda tu, mtu anaolewa leo kesho anatoka.
Mbo anayesema hivyo labda hana nani muono wa mbele, lakini ndoa ni nzuri na inafanya watu kuwa vizuri na kuleana, lakini nachopenda kuambia tu ni wazidi kuwa na uvumilivu, ndio vizuri. Ndoa ni uvumilivu.
Asante baba, acha mimi niseme tu nakutakia sherehe njema.
Asante na shukuru na kwako pia.
Asante. Kwa majina pale?
Majina naitwa Wade Ekela.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, bana bado niko hapa, nilikuwa naongea na baba upande wa pili, baba yetu ambaye tuzalia mtoto wa kike. Naam, nashaongea naye tukasikia mpaka na ushauri wake kwetu sisi ambao tunataka tufanye nini ili tuweze kuwa vijana wazuri, tusiwe tukaribu ujana wetu. Asante.